Acha nifiche simu msiseme nasoma. Nikisema kitu ya uongo mnasema uongo. Sawa sawa. Watu ya Mbeere hamjambo. Muko salama? Muga ama wanasalimianaga aje? Hapa tumekwisha launch mtaro hii ya kupitisha sewage hii, ndio watu hapa ya Mbeere waishi kama Wakenya wengine, ama namna gani wangwana? Sijui kama tunaelewana. Unajua, when I speak, mimi nakuanga nimepewa kipawa. I give a very accurate peek into the future. Nilikuwa nimesimama pale 2 days before President Ruto started his tour in Mount Kenya. Muungwana mmoja akaniuliza, Ruto atalaunch nini na Ndindi Nyoro amelaunch kila kitu. Nikamwambia William Ruto cannot run out of ideas of things that he can launch. Nisema hata anaweza launch mtaro. Nilisemea hapa. And that video has gone viral on the social media platforms. Lo and behold, the president launched mtaro. Where other presidents are launching bullet trains, nuclear power plants, presidents are buying tractors to help women till their land. Our president is launching a classroom. I used classroom. Kazi ya mwalimu wa duty. Na watu wanapiga makofi eti president yako kazi. Unajua hata William Ruto anashangaanga na nyinyi. Yaani ana launch classroom mnapiga makofi. Anasema kumbe anadhani ako tu sawa. Na nyinyi ndio mnapoteza rais. Anafanya mambo ya ajabu, nyinyi mnapiga makofi mnasema wewe uko sawa. Biblia nimesikia ikisomwa hapa. Kwa hiyo hiyo Biblia kuna mahali inasema nyakati za mwisho kutakuwa na viumbe vya ajabu. Hii serikali iko na viumbe vya ajabu. Rais ni kiumbe cha ajabu. Ni kama dunia inaisha. Kwa sababu tunatarajia afanye kazi ya kuuplift hawa vijana. Wakati alikuwa na campaign, alikuwa anasema we do not have the luxury of being hoodwinked by people who do not have any idea, no agenda of taking this country forward. These people have no idea of the damage they are doing to the economy and the people of Kenya by the taxes they are adding.